Ikiwa ni mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa michezo ambayo imeendelea kupigwa mwishoni mwa wiki hii. Na moja kwa moja klabu ya wananchi Young Africans, wawakilishi pekee kutoka Tanzania kwa upande wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya Young Africans imetinga hatua makundi ya mwaka 2024-25 ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuifurumusha kwa kipigo cha mabao 6 kwa aggregate ya mabao 7 klabu ya CBE kutoka nchini Ethiopia. Mchezo wa kwanza ukichezwa kule Addis Ababa kwenye dimba la Abebe Bikila, wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 kabla ya mchezo kutamatika katika dimba la New Amani visiwani Zanzibar. Klabu ya Young Africans imeibuka na ushindi wa mabao 6 na kufanya aggregate ya mabao 7-0. Young Africans inatinga hatua makundi ikiwa ni mara ya pili mfululizo mara baada ya msimu uliopita kufanya hivyo na ikikomea kwenye hatua ya makundi ikiondoshwa na wababe wa bondeni kutoka Afrika Kusini The Shushan Mamelodi Sundowns. Young Africans anafuzu katika hatua hiyo, anaungana na vilabu vingine ambavyo tayari vimekwisha kutinga hatua hiyo ya makundi. Anaungana na vilabu kama National Ahli, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, TP Englebert Mazembe, CR Belouizdad na vilabu vingine kutoka barani Afrika. Wakati huo huo, Young Africans ikitinga katika hatua hiyo ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa mchezaji Clatous Chota Chama, tangu aanze kutumikia karia yake ya soka akiwa barani Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwenye mchezo dhidi ya CBE amefunga bao lake la 20 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Clatous Chota Chama anaweka rekodi ya kipekee ya kufikisha jumla ya mabao 20 akiwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na klabu ya Simba na Young Africans za hapa nchini Tanzania. Anakuwa na idadi sawa ya mabao na Mbwana Samatta, ambayo ni sawa na Mbwana Samatta ambaye pia amewahi kufunga mabao 20 akitumikia klabu ya TP Englebert Mazembe. Mara mwisho akitumikia klabu ya TP Englebert Mazembe kutoka barani Afrika kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kutumikia kunako klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Na kwa upande wa wakilishi kutoka Tanzania kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Simba Sports Club imekamilisha maandalizi katika kuelekea mchezo wake dhidi ya Al Hilal Tripoli. Mchezo unatarajiwa kupigwa majira saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Sports Club wanacheza mchezo huo ukiwa ni mchezo wa marudiano mara baada ya mchezo wa duru ya kwanza kushuhudia sare tasa ya 0-0, mchezo uliopigwa katika dimba la Tripoli International nchini Libya. Wanakuja kurejeana katika mchezo huo. Kwa upande wa kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids amesema kuwa kwa upande wa Tripoli ni timu nzuri, lakini kwa namna ambavyo wameandaa timu yake ni kuhakikisha kwamba wanapata bao ili kuhakikishia ushindi na kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Jina langu naitwa Filimoni Mawazo.
It's very important to understand what type of match they gave us there. And their approach to the match was, of course, to score. It was our approach to, first of all, keep a clean sheet away from home. We couldn't achieve our second objective, which was to score an away goal. But now, of course, we have to be very careful in relation to not conceding an away goal, because every goal they score, we have to score two. But that does not mean that we cannot play the same type of match that we played in Tripoli. So it's going to be a different game with new dynamics. They've analyzed us now, I think, in detail in relation to the first match. But is that really our playing style, what we played that side? What type of setup we are going to have in this match? I think they don't really understand us too much. So we'll be quite a closed book in relation to them. But how we're going to approach the match is very balanced in relation to how we attack, how we defend, as usual. And then, of course, it's on the day to be able to see which team deserves to be in the group stage. Normally, a match of this caliber is normally in your quarterfinal, semi-final, with two giants coming up against each other. But now this tie is only to see who qualifies for group stage.
Nikizungumza na wapenda soka, mashabiki wa Simba Sports na Watanzania kwa ujumla. Kesho tuna mchezo muhimu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao unaamua hatima yetu sisi wanasimba. Kwa hiyo ombi langu kwa wanasimba ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi, na hilo si la ajabu kwa wanasimba, lakini tunakumbushana sababu ni binadamu, tumeumbiwa kusahau. Lakini niseme tu kwamba sisi wachezaji wao tupo tayari kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nawaomba na wao wajiweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba hili ambalo tunalienda kesho tunalipigania kwa pamoja. Asante.